Mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena ambayo tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki. Kipindi hiki cha Maisha na Muziki ni kipindi ambacho kinatupa fursa ya kujua na kutambua historia za wanamuziki mbalimbali, ni wapi walipoanzia majiundo yao, nani aliwavutia, nani aliwasaidia, changamoto ambazo wamekutana nazo na majiundo mengine mengi ambayo wanapenda kutushirikisha. Na siku hii ya leo tupo na Mwalimu Lowokelo ambayo siku hii ya leo atatupitisha katika historia yake ya maisha ya kimuziki ili tufahamu ni wapi alipoanzia na ni wapi alipo sasa, kipi ambacho kimemsibu katika historia yake hiyo ya maisha ya kimuziki na maisha ya kawaida na mambo mengine mengi ambayo atapenda kutushirikisha. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera yupo Ben Kiko Ludovic pamoja naye Juventa Mahela, wakihakikisha kwamba picha ambazo zinakujia hapa zinakujia katika uangavu mzuri kabisa, nawe mtazamaji wetu unafurahia kipindi hiki. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima?
Si jambo.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana, nashukuru.
Kwa faida ya mtazamaji, labda tuambie wewe ni nani, umetokea wapi, una majiundo yako yalianzia wapi na mambo mengine ambayo unapenda kutushirikisha. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Mimi jina langu naitwa Venance Lowokelo.
Ndio.
Ni na umri mkubwa na miaka over 60 saizi.
Hongera sana.
Nimezaliwa Mbeya, kwetu ni Mbarali, wilaya Mbarali, mkoa wa Mbeya, lakini ile wilaya karibu yote eneo kubwa linaongozwa katika kanisa na jimbo la zamani Iringa, kwa sasa ni jimbo la Mafinga.
Na Mafinga, ndio.
Na mimi katika familia ya baba yangu alikuwa katekista. Kwa hiyo natoka katika familia ambayo
Familia ya kidini.
tunapenda kusali na tunaishi maisha hayo ya sala.
Ndio. Hongera sana.
Asante sana.
Ndio. Labda tuambie, ndio.
Shule kawaida za hizi za kuanzia nimesoma baada ya kumaliza kule Mbarali za msingi Dodoma, na zilizofuata sekondari zote O level na A level nimesomea Dodoma. Na huko ndiko nilikoanza mambo ya muziki. Nimeanza muziki mimi kwa kujiunga na kwaya kwanza. Nimejiunga na kwaya nikiimba pale Dodoma kanisa kuu,
Ukiwa mwanafunzi wakati huo.
wanafunzi nasoma shule.
Ulikuwa level gani?
Natoka shule nilikuwa form 2.
Form 2.
Natoka shule naenda kufanya mazoezi naimba kwaya. Ile kwaya ilikuwa pamoja na waimbaji wengine na walimu, lakini pia katika wanakwaya wale kulikuwa na wanafunzi ambao ndio walinipa mimi hamu ya kupenda kuimba. Niliwauliza pale shuleni inakuwaje, wakaniambia ni rahisi tu. Kwa hiyo utaratibu tu kwamba unaenda pale unajitambulisha, unaambiwa na mwalimu kwamba utaimba sauti za kiume kama ya tatu au ya nne. Basi nilifanya hivyo, nilipojiunga nikakutana na walimu wazuri sana. Kulikuwa na walimu wanne pale Dodoma miaka hiyo. Kulikuwa na mwalimu Goliama, kulikuwa na mwalimu Guido Matui, mwalimu Thomas Bategereza, Timothy Bategereza. Basi kwa kweli walinitengeneza nikawa mwimbaji. Lakini mwanzo mwanzo ilitia hofu kidogo kwa sababu
Ilikuwa ngumu.
nilikuta wako katika maandalizi ya Pasaka na wimbo niliokumbana nao ulinitisha sana, ulikuwa Haleluya, Haleluya Chorus.
Oh. Aisee, pole sana.
Kwanza sikuamini kabisa kama ninaweza nikaiimba ile kwa sababu ya mbuliko wake, alafu ndio mgeni na yani sijawahi kuimba kwaya kabisa.
Hujawahi kuimba sehemu.
Nilisuka kidogo, lakini wakanitia moyo wenzangu, wananiambia inawezekana tu. Na walimu pia tukawa tunafanya hivyo kila mara, walinitia moyo nikaweza. Na hakupita muda, kama baada ya mwaka hivi, baada ya mambo yote kupita, nishazoea sasa. Lilitolewa wazo na walimu kwamba lifunguliwe darasa la muziki, darasa la kufundisha muziki kwa wanakwaya katika shule ya karibu na pale Dodoma, shule inaitwa Amani, iko jirani na kanisani na katika cathedral pale na polisi, kuna shule ya msingi pale.
Cathedral.
Basi kwa tunatoka kanisani naenda shuleni, inachorwa alama za muziki, tunajifunza. Tulikuwa tunaenda kama wanakwaya wote. Sasa inatokea kwamba kwa sababu tumefanya mazoezi, Sasa ni wenye nafasi. Kwa hiyo ikatokea pale tulikuwa wanafunzi na wengine walikuwa wameshaanza kujua kidogo, inaonekana lilianza muda kidogo kabla ya sikufika, lakini wakawa wamesitisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakawa kama wana review hivi.
Mm.
Kulikuwa na nakumbuka tulikuwa na Peter Mavunde ambaye wakati huo alikuwa yeye zaidi kwenye kinanda.
Mm. Ah. Huyu Mavunde ambaye tunamuona na kumsikia sasa.
Alikuwa yeye alikuwa anapenda zaidi kinanda.
Mm.
Nilikuwa na Fides Kashumba naye yeye alikuwa pale kwa mujibu wa sheria alikuwa JKT, lakini alikuwa anapata nafasi sana ya kuja hasa wakati kipindi cha service alikuwa anapata nafasi ya kuja kuimba, tunaimba naye.
Wote walikuwa Dodoma wakati huo. Okay. Mm. Mm. Ah, wakati huo sasa yeye Kashumba alikuwa anajifunza au alikuwa anafundisha?
Alikuwa katikati, alikuwa
Mm. Ana ufahamu kidogo wa muziki.
hata kutunga alikuwa anatunga.
Mm. Ah.
Alikuwa tayari ameadvance kidogo.
Okay.
Ni mmoja wapo ambaye walikuwa katikati, yani baada ya wale walimu wao walikuwa intermediate, kiasi kwamba wale walimu wakiacha class work, basi hawa Kashumba na nani wao wanatuendelezea mbele na kutupa ile nani ya mara kwa mara, elimu ya mara kwa mara.
Mm. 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 Oh. Mm.
Kulikuwa na Ambrose Muzenga, alikuwa yeye zaidi ni conductor, alikuwa na conduct vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa na Cosmas Mzena, yupo mpaka sasa pale Dodoma, na Alkado Mtanduzi, yeye saizi yuko Sumbawanga, ni mwalimu naye anatunga tunga nyimbo kidogo pamoja na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa kama 10 hivi, tulikuwa tunapenda sana kunani.
Mm.
Baada ya hapo maisha yaliendelea na shule za kule zikaisha, tukaja Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nilipenda sana kuimba na kwaya niliyofika muda ule nilipofika nilifika Mwenge.
Mm. Mm. Kwanza kabla hujatoka Dodoma kuja Dar es Salaam, tufahamu kwanza darasa hilo la muziki lilikuwa na matokeo chanya kiasi gani katika wewe kujua muziki?
Ndio. Matokeo yake ndio kama hivi tulivyotoka, nimetaja watu 10, lakini wengine bila shaka walipotea potea.
Mm.
Sisi, mimi na wenzangu Mtanduzi, Ambrosi, nimeambiwa kikazi saizi sijui anafanya kazi, alihamishiwa Musoma kanda ziwa huko, alikuwa afisa madini. Kashumba ndio huyo yupo mzee, ameendelea na saizi ni mstaafu, yuko Ununio. Na mwenzetu Peter Mavunde yeye zaidi saizi ameshakuwa maarufu sana kwenye kinanda.
Mm.
Wale walimu waliotufundisha wote wameshatangulia, ni muda mrefu sana wameshafariki.
Oh.
Matui ashafariki.
Oh. Mm.
Walitupa vitu vizuri sana, yani
Kwa hiyo lilikupa mwanga na ukawa umefahamu pale namna ya kufundisha na nini na nini.
sana sana,
Ilikuwa ndani ya muda gani?
kwa sababu tulikuwa tunajifunza pale darasani, alafu tukifika kwenye kwaya wanatuachia.
Mm.
Yani ilikuwa kujifunza na practice.
Mm, na practice. Mm.
Kwa hiyo kuchukua muda tukawa tayari tunaendelea. Nilipokuja Dodoma, nilipokuja Dar es Salaam, kwanza maisha baada ya vyuo, nilipofika Mwenge nikakuta walimu wapo na uzuri wake sasa. Nikiwa Dodoma pale tunajifunza mziki, lakini pale Dodoma ilivyo makao makuu, kulikuwa na walimu wakipita pale Dodoma, wakipita wanatusalimia, wakikuja kusalimia kwaya.
Mm.
Walimu ambao walituzoeana pale zaidi alikuwa mzee Mwarabu,
Mm.
Mgandu, alikuwa kutoka Dar es Salaam huku, na walimu wengine walikuwa wanapita kutoka mikoani, toka Tabora, toka wapi, wanatusalimia pale, wanatupa vitu vyao.
Mm. Mm. Wapi Mwenge?
Dodoma
Ah, Mwarabu naye amekaa Dodoma kipindi fulani?
amekaa, alikuwa anakuja toka Dar es Salaam anakuja Dodoma, lakini aliishi Dodoma kabla ya mimi kufika pale.
Ah, okay. Mm.
Miaka hata ndoa yake alifungia Dodoma.
Oh.
Aliishi miaka ya 70 za mwanzo mwanzo.
Mm.
Kwa Dodoma alikuwa anakuja, alivyoona sisi tunapenda muziki na nini, basi hiyo ilivyotokea hiyo kwamba sasa tunaanza maisha anakuja Dar es Salaam, nikampenda sana mzee Mwarabu.
Mm. Mm.
Nikamwambia mzee Mwarabu, ulikuwa unakuja Dodoma hivi na hivi? Anasema ndio. Nikamwambia sasa mimi nimekuja Dar es Salaam, nataka vitu vyako vionekane Dar es Salaam, kwa sababu Dodoma ni mbali,
Mm. Mm. Mm.
nyimbo mpaka uje wewe unatuachia, lakini sasa Dodoma hapa Dar es Salaam mimi nitataka yani nyimbo zako ndio tuziimbe Dar es Salaam.
Mm. Dar es Salaam. Mm.
Akasema unapeleka wapi? Nikamwambia mimi niko Mwenge. Mwenge nilikuta walimu pale, Barnabas Byabato, Serapion Byabato, Cecilia.
Mm. Wakati Cecilia sio? Mm.
Na by that time parokia kanisa linakuwa na kwaya, misa ni moja na kwaya ni moja.
Mm.
Makanisa karibu yote. Kwa hiyo miaka ya 85 na 86 hivi.
Wakati huo. Mm. Mm.
Kwa hiyo misa moja, kwaya moja.
Ukienda Chang'ombe unakutana na St. Xavier, ukienda St. Joseph, St. Joseph, ukienda wapi? Kanisa moja, kwaya moja. Sasa pale Mwenge ilikuwa Cecilia. Cecilia, wale walimu walinipokea, nikawa mwimbaji, lakini nasaidia na walimu. Na walimu kilichonifanya mimi nitokezee mbele kwa haraka ni kwa sababu nilikuja na nyimbo.
Oh.
Nilikuja na miziki mingi sana. Mwarabu alinipa nyimbo, Kashumba alinipatia nyimbo, na mtu anaitwa Nyundo kutoka Arusha alinipatia nyimbo, alitupatia pale Dodoma. Nikaona Fan Felician Albert Nyundo.
Nyundo huyu fani au Nyundo huyu?
Alinipatia nyimbo nyingi. Kwa hiyo nimefika pale Mwenge na wakuta wale walimu, naambia nina nyimbo hapa nyingi sana za kufundisha, tunaweza tukajifunza kwa vipindi vyote vya mwaka na hivi. Walifurahi sana. Basi tukawa tunaimba pale, na of course walikuwa wanazo zilikuwepo, lakini sasa mimi nilikuwa nimekuja kuongeza. Na hasa Mwarabu. Mwarabu pale kulikuwa wimbo unaimba ni mmoja wa sadaka. Unasema Bwana twakuomba upoke peke yake, na wimbo mwingine wa Maria, ewe mama Maria mama, ndio ukitaja Mwarabu.
Omba upokee vipaji vyetu Maria mama yetu.
Sasa mimi nimekwenda na mzigo wa nyimbo za Mwarabu zaidi, nafikiri zilifika 50 au zaidi.
Ah, kabla hujapeleka za Mwarabu kuna zingine za Mwarabu ambazo ulikuwa unazitumia ambazo ndio hizo mbili.
Ndio hizo mbili. Na hizo zilikuwa zinajulikana sio Mwenge tu, hata St.
Okay.
Joseph walikuwa naimba kidogo, na kule Dodoma tulikuwa tumeimba, lakini Dodoma tulikuwa tumeimba nyimbo nyingi zaidi kwa sababu alikuwa akija Dodoma anatuachia nyimbo, anafundisha, anatuachia. Sasa nilipokuja mimi nikaona afadhali nimuone kusudi na Dar es Salaam pia tuziimbe. Akaniambia Dar es Salaam walimu mimi hawanifahamu na sijui. Nikamwambia sasa utajulikana.
Mwarabu huyo anasema.
Mwarabu he. Kwa hiyo mimi nimeenda pale, walimu wale wakaniuliza, huyu Kashumba tunamfahamu na wana uhusiano na wale walimu niliwakuta pale, Byabato Serapion na Byabato Barnabas, wana uhusiano, ni ndugu. Lakini Mwarabu wewe umempata wapi? Nikamwambia tumefahamiana Dodoma na hivi na hivi. Asi, nyimbo zake nzuri sana tunazitafuta. Nikamwambia basi nimezipata. Basi tukawa tunaziimba, ikaonekana kama vile Mwarabu anaishi Mwenge. Kumbe Mwarabu anaishi huku mjini, alikuwa anafanya kazi Ikulu, alikuwa afisa wa mawasiliano Ikulu pale, akiishi katika traffic quarters za pale traffic.
Like, Kwa hiyo inawezekana wewe ulikuwa sababu ya ile album ya nyimbo za Bikira Maria ambazo kwa asilimia kubwa zilikuwa za
Kwa hiyo anasikiliza kilichofuata hapa, mwaka wa Bikira Maria, kwa sababu tulikuwa tunaenda na matukio. Tukio kubwa ambalo lilianzisha nyimbo kujulikana za Mwarabu ni mwaka wa Bikira Maria. Baba Mtakatifu alitangaza mwaka 87 mpaka 88 mwaka wa Bikira Maria, kama tunavyotangaza mwaka wa imani, mwaka wa nini. Sasa mwaka ulikuwa mwaka wa Bikira Maria. Kwa hiyo kulikuwa na kuhimiza kusali rozari na hivi. Sasa baada ya kutangazwa huo mwaka wa Bikira Maria, nakumbuka kuna masista wanaouza vitabu na wanaita
Sister Paulins, yes.
Paulins. Wao wana nyumba maeneo ya Victoria House hapo wapi? Victoria House njia ya Mwenge hii. Sasa walikuwa wanasali St. Peter's Oysterbay. Wanasali St. Peter's Oysterbay au wanasali Mwenge. Kwa sababu hapo katikati wao Jumapili, lakini eneo katika ndani yao sehemu yao ambayo wanapaswa kusali ni St. Peter's katika mipaka ya kanisa ya maparokia. Lakini wakawa wanakuja Mwenge, wakija Mwenge wanasikia kwaya nzuri sana kuliko St. Peters. Wakasema la, hii kwaya hii ngoja tufanye nayo kazi. Wakaongea na paroko kwamba baba, mwaka huu ni mwaka wa Bikira Maria na tunahitaji kumtangaza Bikira Maria. Sasa tunaona kwaya hii ndio inaweza kuimba vizuri. Sasa tunafanyaje? Akasema waitweni walimu. Sisi baada ya misa Jumapili fulani tumeitwa na paroko. Paroko anasema masista wanahitaji kuongea. Tumezungumza nao, anasema tunahitaji kutengeneza kanda ya Bikira Maria kwa sababu nyimbo za Bikira Maria hakuna na mwaka huu ni wa Bikira Maria. Tutengeneze kaseti na nyingine zipigwe redioni. Wakawasiliana na Father kiongozi wa mratibu wa vipindi vya redio vya kanisa vya dini kanisa Katoliki, wakati ule alikuwa anaitwa Father Lucas Masawe.
Father Lucas Masawe ndio ambaye ataratibu hilo zoezi na kukagua zile nyimbo na hivyo. Mwarabu katupatia nyimbo. Mimi nikaenda kwa Mwarabu nikamwambia Mwarabu, mwaka huu Bikira Maria, tengeneza nyimbo za Bikira Maria.
Alikuwa hajatengeneza bado, ila alitengeneza kwa sababu hiyo.
Alikuwa sasa ndio nimemwambia sasa tengeneza.
Eh. Mm.
Kwa hiyo akatengeneza, akaanza sasa kuziandika nyimbo za Bikira Maria.
Mm.
Anaandika kila siku, anaandika nyingine, nikichukua naenda kufundisha mashairi bado utakuja kuchukua kesho hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka albamu ya kwanza ya nyimbo za Bikira Maria tulitoa, ilikuwa na nyimbo nyingi pamoja na watunzi wengine, lakini nyimbo za Mwarabu zilikuwa 5 katika albamu hiyo.
Mm. Mm. Oh.
Wakati nyimbo album, kwa sababu album za zamani zilikuwa na nyimbo fupi fupi, nyimbo dakika 2, dakika 3, nyimbo nyingi 10, 12.
Album ilikuwa na nyimbo ngapi? Mm. Kwa hiyo zilikuwa zinakaa nyingi sana kwenye mm. Mm.
Sasa Mwarabu zilikuwa nyimbo 5
Mm.
album ya kwanza. Tulivyoitengeneza ile, sisi kazi yetu ilikuwa kurekodi. Tukishamaliza kurekodi studio, nakumbuka ya kwanza ile album ya kwanza tulirekodia Radio Tanzania, fundi mitambo akiitwa James Muhilu, na usimamizi wa Father Lucas Masawe ambaye anaratibu vipindi vya kanisa.
Mm. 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 Mm.
Basi tulirekodi hiyo album tarehe 13 Oktoba mwaka 87.
Mm. Ya kwanza hiyo tarehe 13 Oktoba 1987.
Hiyo ya kwanza, Oktoba mwaka 87. Nyimbo za Mwarabu nazo naweza ambazo zilikuwa nani, kulikuwa na Una heri, una heri Mama Bikira Maria.
Mm. Na heri Mama Bikira Maria.
Hiyo una heri ya Mwarabu, maki kuna una heri nyingine ya Kashumba.
Mm.
Ile una heri wewe uliye sadiki, nayo ilikuwa kwenye albamu hiyo.
Oh. Wewe uliye sadiki kwa tatizo. Mm.
Nyimbo nyingine inakupenda Maria ambayo ilichukua jina la albamu hiyo, Nakupenda Maria mama uliye bora.
Hala album nakupenda Maria, mama uliye bora. Okay.
Wimbo mwingine twakukimbilia Maria mama Bikira.
Lia Maria, Mabikira mwenye huruma.
Mwarabu alitupa nyimbo nyingi nzuri sana.
Mm.
Mwingine unasema ndio huo ambao ulikuwa maarufu unajulikana, ewe mama Maria.
Eh. Maria, mama yetu mwema.
Huo wenyewe ulikuwepo.
Ah, ulikuwepo kabla ya ila waliamua waingize kwenye recording.
Wenyewe ulikuwepo, tulirekodi. Mwingine unasema Mama Maria mwombezi wetu, mama wa neema na huruma, tusikilize mama.
Ziwetu.
Alafu chorus inasema twakuomba Mama Maria, kwa mwanao mama tuombe.
Mama Maria kwa mwanao, mama tuombe.
Hizo nyimbo zilikuwa pamoja na nyimbo nyingine za watunzi wengine, Ntapambata.
Mm.
Nakumbuka tuliimba nyimbo Ntapamba, I mean Nyundo alitupatia wimbo unasema salamu Maria salamu, salamu.
Mm. Salamu, salamu Bikira mama Maria.
Kwa hiyo tukaanza project ya Maria. Tulipo rekodi hiyo mwezi Oktoba, mwaka ukaisha 87.
Mm. Mm.
Tulipoanza Januari 88, wale masista wakasema zile nyimbo sawa zimeshasikika redioni na kaseti, lakini naona kama hazitoshi na mwaka bado haujaisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tufanyeje?
Ila walipongeza kwamba ni kazi nzuri na nyimbo nzuri.
Turekodi nyingine. Kazi ilikuwa nzuri sana, nzuri sana.
Mm.
Nakumbuka Father Lucas Masawe alikuwa akipiga redioni hizo nyimbo, vipindi Radio Tanzania, by that time ni Radio Tanzania RTD.
Mm. Radio Tumaini. Radio Tanzania. Oh. Mm.
Vipindi vya radio vilikuwa asubuhi sana, kufungua siku pale, alafu na usiku kufunga siku.
Mm. Mm.
Hizo ni siku za wiki, lakini Jumapili ndio kulikuwa na vipindi vya mchana.
Okay.
Kwa hiyo zilikuwa zinajaa kipindi hivyo nyimbo za Maria na Mwenge hao. Basi sisi tunajisikia vizuri sana taja kwa ya Mwenge.
Umeona ni sisi hao, ni sisi hao.
Hakuna nyingine, ni sisi hapa.
Unapiga simu Mbalali kule, umesikia hiyo?
Basi radio inasikika.
Ni sisi hao. Eh.
Basi ikaonekana kuna haja ya kutengeneza kazi nyingine, nyimbo nyingine, album nyingine ya nyimbo za Maria.
Mm. Mm.
Tulianza kuzikusanya baada ya vipindi vya Christmas pale na Pasaka kupita.
Mm.
Nakumbuka tulianza baada ya Pasaka kusanya nyimbo.
Mm.
Mwarabu alitupatia tena nyimbo nyingine, nyingine tulikuwa nazo tayari, lakini
Mm.
hatukuzijaza kwenye album ya kwanza, tukahamishia album ya pili.
Mm.
Wimbo ambao nakumbuka kuna mwanakwaya alikuwa na hama siku hiyo, tumeanza kujifunza, Tumemaliza kujifunza siku hiyo, kiitikio tu, hatukumalizia mashairi.
Mm.
Anaaga hapa Dar es Salaam.
Lakini
Alitoa mchozi kwa kulia huyo mwanakwaya.
Nani alitoa mchozi? Baada ya kusikia wimbo au wakati anaaga?
Tumeimba huo wimbo alafu anahama.
Ah, nyimbo mzuri.
Akasema jamani, wimbo huo ni wimbo unaoitwa Usia wa Mama wa Fatima, Mwarabu.
Nani huyo mtunzi? Mwarabu.
Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema.
Ah, wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria.
Tulijifunza huo wimbo, hata Padri Paroko alipita pale anasikiliza huo wimbo. Wimbo Mwarabu kwa kweli
Hasa mashairi. Mama yetu anahuzunisha.
mashairi yake ule wimbo kwa kweli ulikuwa mzuri. Ndio ukatutia hamu sana wanakwaya kupenda na kuongezeka, wanakwaya walikuja wengi. Pamoja na huo tulipata katika hiyo album ya pili tulirekodi pia nyimbo nyingine za Mwarabu. Mimi nazungumzia zaidi Mwarabu.
Mwarabu ndio.
Maana
Naye alikuzungumzia zaidi akasema mtafuteni yule Lowokelo yule ana madini.
yule
Tumefanya naye utume ndio.
album ya pili ilikuwa ina nyimbo Mwarabu kama Usia wa Mama wa Fatima. Kuna wimbo unasema tupokee Mama Maria, tupokee Mama.
Pokee Mama Maria,
Wimbo mwingine ni Ewe Mama wa Mwokozi tusikie,
Mama wa Mwokozi, tusikie wana.
ambao yeye huwa anasema ni wimbo wake best, yani wimbo bora kuliko zote. Nyimbo zote ni nzuri, lakini kwa mujibu wake yeye atakwambia wimbo.
Huo.
Na mimi nina wimbo wangu ambao mimi nasema ni bora, ambao ni katika nyimbo za Mwarabu.
Ambao ni mtunzi ni yeye.
Wimbo mwingine ulikuwa unasema e mama yetu Maria, twaomba sana e mama usituache giza.
Maria, situache gizani,
Wimbo mwingine ambao tulikwenda kuuchukua tukajifunza siku moja na kesho yake tukaenda kurekodi, unaitwa Tunakushukuru Mama, ambao ulichukua album, jina la album Tunakushukuru Mama Maria kwa
tunakushukuru Mama Maria kwa neema unazotupea.
tuombea. Yeye alisema tunajalia, lakini
Lakini sasa hivi imebadilishwa nimeona
ni hivyo tu, Kiswahili kinabadilika. Kwa hiyo hizo nyimbo tano pia tulirekodi. Hizo nyimbo tulirekodi Mei 88.
88.
Mwezi wa 5, tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 88.
Tambo sana.
Mwaka wa Maria bado, maana mwaka wa Maria ulifungwa katika sikukuu ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni.
Ulikuwa ni ndani ya miaka mingapi?
Ilianzia mwaka 87 kupalizwa, ukaishia 88 kupalizwa. Kwa kuanzia Agasti mpaka Agasti.
Oh. Ah, ilikuwa ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, ni mwaka mmoja.
Ah, na ndani ya mwaka mmoja mkatoa albamu mbili za Bikira Maria.
No, tulipotoa hiyo ya pili, nyimbo zilibaki nyingi sana. Nakumbuka Makoe alitutumia nyimbo na watunzi wengine walitunga na Mwarabu pia akatunga.
Za pili. Ah.
Kwa hiyo tukamwambia wale masista bado tuna nyimbo, akasema safi, tengenezeni albamu ya pili. Kwa hiyo mwezi wa 8 nakumbuka hiyo inakuta tunasema nini double double. Maana tulirekodi tarekhe 8 mwezi wa 8 mwaka 88.
Ah, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 88.
Mwaka 1988.
Hiyo albamu ya tatu.
Ya tatu.
Okay.
Hiyo ni albamu ya tatu. Maria peke yake, nyimbo za Maria peke yake. Yaani nyimbo album nzima nyimbo za Maria. Kwenye album Mwarabu tuliweka nyimbo 4. Nyingi zilikuwa za Makoye, nakumbuka Makoye alitupatia nyimbo, lakini za Mwarabu ni umsihi mwanao, umsihi mwanao Yesu.
Mwana ya tatu hiyo.
Ehe.
Maria asamehe makosa yangu.
Kuna niongoze vyema Maria.
Na hangaika hapa duniani.
Niongoze vyema nahangaika hapa dunia. Ehe, inasema hivyo. Kuna tunakimbilia.
Tunakimbilia wako.
Tunakimbilia ulinzi. Ehe. Na mwingine ambao ulichukua jina la album unaitwa Asante Mama wa Yesu.
Asante mama wa Yesu, asante sana mama Maria.
Mama wa Yesu, asante mama mama. Ehe. Hiyo tulirekodi na wiki iliyofuata tukawa tuna mwaka unafungwa, maana ilikuwa funga mwaka. Kwa hiyo hizo album tatu zikawa zimejaza sana utajiri wa nyimbo za kanisa, za Maria katika kanisa.
Na Maria.
Ehe. Kwa kweli nyimbo za Mwarabu, tukizungumza Mwarabu baada ya huo mwaka wa Bikira Maria, yeye mwenyewe pia maisha hapa Dar es Salaam alihama, alistaafu kazi alafu akahama. Alienda huko aliko Ifakara kwa sasa.
Alienda kwao Fakara.
Alihama hapa mwaka 93. Alipohama hapa ameenda kule Ifakara mwaka 94.
Katika mawasiliano na sisi wanakwaya wa Mwenge na walimu wa Mwenge, akatuomba tupe project, yani kwamba anatengeneza nyimbo turekodi.
Ah.
Ehe, yani turekodi kama kiasi kitapatikana basi angalau
nyimbo za kwake peke yake apate chochote.
Alitengeneza nyimbo nyingi sana, nyingi, nyingine tulirekodi, nyingine zilibaki, tunaendelea kurekodi kidogo kidogo. Kulikuwa na nyimbo 12. Hiyo tuliitoa mwaka 94. Nyimbo tulizotoa za Mwarabu peke yake, awamu ya 4 sasa ya Bikira Maria, tukiwa Mwenge Cecilia. Kuna wimbo unaitwa Maria aliteuliwa na Mungu, Maria Mubikira
aliteuliwa na Mungu.
Kuna wimbo unasema amebarikiwa mama Bikira
Maria, mama wa Mkombozi.
Maria Mubikira amezaa mtoto mfalme ambaye jina
lake ni la milele.
Actually alikaa Mwarabu alikaa akawaza akasema hebu aanze kwenye foundation kabisa ya Bikira Maria kwenye kumzaa Yesu. Basi ndio alitengeneza nyimbo tatu kama za uzao wa Yesu hivyo. Nyingine alitengeneza kama hii ya Mama Maria nakupenda sana, mama uliye kimbilio la kweli. Kuna wimbo unasema nipeleke mbinguni Maria kwenye. Kuna wimbo unasema
Yesu Kristo Mwokozi,
siku ile ya kufa kwangu uje Maria uniokoe. Nyingi nyingi, yani ziko mchanganyiko zenye kila aina ya, nyingine za kuchangamka, nyingine za kusikitika, nyingine za hivi. Kuna wimbo unasema njoo kwangu Mama Maria mwema unilinde mwana. Kuna wimbo unasema E Maria mama mwema utuombe sala zetu. Ni wimbo mmoja wa tafakari kubwa sana Unaomba Mama Bikira Maria.
sana.
Kuna maombezi yako Maria kwa mwanao yatupatia faraja
siku zote.
Kuna wimbo unasema wa kupalizwa, umepokewa kwa shangwe mbinguni. Kuna wimbo mwingine ambao kwangu mimi ndio wimbo bora.
Nitaka nikuulize, ndio swali ambalo nilifuata hapa. Kwako wewe ni upi? Maana umezungumzia tu watu wanasema.
Zote. Wimbo unasema moyo safi wa Bikira Maria.
Oh, moyo wake
Maria, moyo wa rehema.
La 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 la.
Nakumbuka siku hiyo tumerekodi hiyo album, maana miaka hiyo tulikuwa tukienda kurekodi, tunaenda tunarekodi kazi yote. Yaani
mnaimba kama kanisani yani.
Kama kanisani yani. Studio, ni studio lakini kazi yote inaingia pale, ngoma ziko hapo, nini nini.
Mkiimba mmemaliza.
Tukimaliza wimbo umeisha. Tukimaliza umeisha. Sasa tumemaliza kurekodi jioni kama saa 2 hivi usiku. Mimi narudi nyumbani nakumbuka wimbo huo uko kichwani. Kinanda Mwalimu Byabato alikitendea haki.
Byabato.
Alipiga vizuri sana. Ta ta la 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 la
Kakitiko kale. Moyo safi wa Maria, Maria tuombe.
Alafu moyo wa Maria tuombe. Nakumbuka nilimwambia hebu ongeza echo kidogo kwenye nani, kwa sababu muda ule hizi free organ, tunaita free organ echo hizi hazikuwepo sana. Wimbo mashairi, wimbo mashairi. Lakini nilimwambia hebu malizia na hiyo ta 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 ta. Ameweka mwishoni, ukisikiliza kazi zote hizi hazikuwa na free organ. Kwa hiyo hiyo peke yake, yani wimbo ulikuwa mzuri sana.
Mzuri sana.
Wimbo uliotutesa ambao kidogo tuache, maana mpaka afike fundi amekasirika, kila tukirekodi tunakosea kila. Unaitwa Nishike Mkono Maria.
Nishike mkono.
Na kwa sababu ulitutesa hiyo album tukaamua kuipa hilo jina.
Lakini bwana ni mzuri sana. Naogopa kupita peke yangu mama.
Mimi sifahamu inakuwaje kwa sababu kulikuwa na yani tukiimba mara ya kwanza tunakosea mahala fulani. Anafuta, turudie. Tukiimba mara ya pili hatukosei pale, tunakosea sehemu nyingine.
Pale mnakuwa mmesha. Inawezekana ambapo mara ya kwanza hamkukosea pale.
Tunafuta, anafuta. Tukiimba mara tatu tunakosea. Makosa mpaka ilifika mpaka anasema Huu wimbo tuache au vipi?
Mm.
Tukasema tujaribu mara ya mwisho. Tulipofika ndio tukapitisha, ndio halmashauri wote wanakuwa wakasema jamani, hii album iitwe Nishike Mkono Mama.
Ikakaa poa. Eh. Mm. Nishike mkono kwa sababu umetusumbua sana.
Hatujataja wala jina la album, lakini huu tayari umesha.
Mm. Lakini hiyo ilikuwa album ya mpango maalum wa kumsaidia yeye, yeye ndo aliomba.
Ehe, na kweli tulitengeneza tukauza, na haikuwa project ya zile tatu zote zilikuwa masista.
Mm. Mm.
Sisi tuna rekodi afu wao wana nani wanaendelea mauzo.
Mm. Isipokuwa hiyo. Mm.
Isipokuwa hiyo ndio tulitengeneza sisi wenyewe hizo cassettes tukauza, tukampelekea, na yeye mwenyewe pia akaomba baadhi ya kaseti akauze kule Ifakara.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ziliuzwa maeneo haya Morogoro, Ifakara na huko Dar es Salaam.
Mm. Mm. Wakati mnarekodi ile album ya Bikira Maria, wakati wa mwaka wa Bikira Maria, gharama ambazo mlikuwa mnatumia zilikuwa ni masista waliohitaji au zilikuwa za kwenu?
Kazi za sisi hatukugharimia chochote.
Oh.
Sisi kazi yetu kuimba basi, hadi nauli ya kwenda studio wanalipa, chakula na kazi na malipo yote tena mpaka kutengeneza zile.
Oh, ni wao. Isipokuwa hii ya mwisho ambayo yeye aliomba. Mm.
Na hii ya mwisho hii ndio ilikuwa kazi ya kwaya.
Mm.
Kwa hiyo iligharimiwa na kwaya na gharama zote parokia na kwaya walishirikiana tukatengeneza.
Oh. Mm. Mm.
Basi kilichopatikana kilikwenda na kwaya ikaendelea na maisha.
Mm. Ndio.
Nimesema mimi wakati tunaimba Mwenge pale tulikuwa tunafuatilia sana matukio.
Mm.
Tulikuwa ni watu wa matukio kwamba kuna jambo gani ambalo lipo.
Mm.
Mwaka 90 Papa anakuja, tulitangaziwa, baraza la maaskofu walikaa,
Mm.
tukaona hiyo ni tunasema fursa. Nikaongea na walimu, mimi nilikuwa na Musa, alafu baba tunasema tutafute nyimbo.
Mm.
Tafute nyimbo. Nikamwambia tutafute wapi? Mwarabu yupo, Mwarabu yupo na wengine tutapata, lakini Mwarabu ehe.
Mm. Mwarabu ana melody fulani hivi amazing sana.
Basi mwaka 90 ulipoanza, nakumbuka tulihimizwa na baba mmoja, ni askofu.
Mm.
Askofu wa Mwanza, jimbo kuu la Mwanza, alikuwa anaitwa Anthony Mayala. Alikuja kusali Mwenge.
Ah, Anthony Mayala.
Kulikuwa na mkutano hapa, basi baraza maaskofu wakitawanyika kusali, basi alikuja Mwenge.
Mm. Baraza akapata nafasi ya kuja. Mm.
Na wakati huo parokia ziko chache, hazikuwa nyingi kama siku hizi.
Mm.
Kwa hiyo alikuja kusali Mwenge pale, amesali. Baada ya misa anaondoka, baada ya baraka pale anatoka akapita usawa Mwenge.
Mm. Mm.
Akasema nyinyi ndio wanakwaya Mwenge, mnaimba nyimbo nzuri sana za Bikira Maria nini?
Mm.
Akasema ndio. Akatuuliza, anauliza huku ana draw attention kwa mwalimu.
Mm.
Mnafahamu kwamba mwaka huu Papa anakuja?
Mm.
Tukasema ndio. Akasema ni wimbo gani mmeandaa?
Mm.
Akasema Mlinde Baba Mtakatifu na kanisa.
Ah, mlikuwa mmeandaa kweli?
Huo wimbo unajulikana, unasema Yosef tunakutolea, Yosef tuna
Mm. Ah, okay. Yosef tunakutolea.
wimbo wa Yosef.
Mm.
Lakini unataja mlinde Baba Mtakatifu na kanisa lako.
Mm. Mm.
Peke yake ndio ulikuwa unajulikana. Wakati huo ni mwezi Mei, fikiria.
Mm.
Na Papa anakuja mwezi Septemba mwaka 90.
Oh.
Kwa kweli alituamsha mimi mchana huo huo.
Mm.
Maana misa imeisha saa 4 saa 5 hivi.
Mm.
Saa 8 nikaenda kwa Mwarabu. Nikamwambia baba,
Mm. Mm.
fursa hii nyingine, Papa anakuja.
Kuna fursa hii nyingine. Mm.
Tumeambiwa tutengeneze nyimbo kwa haraka sana.
Mm.
Nyimbo zinazotakiwa ni za hamasa, za hamasa za kuhamasisha waamini kwamba Papa anakuja, tujiandae kumpokea na hivi na hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwarabu akashika kalamu akaanza kutengeneza nyimbo. Anatengeneza, sisi tunaimba, tunajifunza, tunajifunza, tunajifunza.
Mm. Unajifunza.
Anatengeneza nyimbo nyingi sana. Zilikuwa album nzima ilikuwa nyimbo kama 15 kama siku hizi. Na nyingine tulipata kutoka kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Tumerekodi na zile nyimbo zinasikika redioni na kaseti zipo zinauzwa.
Mm.
Shirikisho la kwaya la jimbo la Dar es Salaam likafungua mazoezi ya maandalizi ya Papa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kule huku tuna kazi yetu. Nakumbuka walimu wenzetu walikuwa wanatuambia, nyie, kwa nini mmerekodi zile nyimbo? Tunaambia tumefanya vibaya.
Mm.
Sasa tunaambia sisi hapa tunajifunza nyimbo za misa ya kuimba pale Jangwani.
Mm. Mm.
Hizi si hazitaimba, hizi ni za uhamasisho, hizi za sasa.
Mm.
Hizi tunazoimba hapa ni za misa za wito, kwa sababu kutakuwa na misa ya upadirisho pale za wito.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunajisikia proud fulani hivi kwamba unapita anakuambia muone yule wa Mwenge yule.
Mm. Eh.
Tizama walichotufanyia. Sisi kwa kweli tulikuwa tunatekeleza wajibu.
Eh.
Tunatangulia kufanya matukio kabla ya wengine. Hiyo ndio ilikuwa sifa kubwa, kiasi kwamba unatoka hapa unaenda mahala unasema mimi naimba Mwenge, wanakuangalia vizuri.
Mm. Mm. Mwenge.
Unaimba Mwenge? Kwa kweli tulikuwa vizuri sana.
Kwaya gani? Ah, wakati huo kwaya iko moja umesema.
Kwaya Mwenge, Mwenge ni kwaya Cecilia, Cecilia Mwenge.
Cecilia tu. Kabla hajaja Yesu Kristo Mfalme sijui nini.
Basi imekuwa hivyo, na zaidi zaidi ushirikiano wa walimu tulioko pale Mwenge ulifanikisha sana hayo mazoezi hayo yote.
Mm. Mm. Mazoezi hayo yote. Mm. Mwalimu, hongera sana. Hongera sana kwa utume ambao mlikuwa mkiufanya wakati huo na unaendelea kuufanya hivi sasa.
Asante sana.
Unafanya utume mzuri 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 ambao tunaufurahia mara kadhaa, tunakuona kwenye kwaya mbalimbali ukiendelea kuwajibika katika talanta hizo ambazo Mungu amekujalia.
Sasa. Asante sana.
Lakini tukumbuke umetokea Mbeya, mwenyewe ninatokea Mbeya bwana. Mimi natokea Mbeya ila wilaya ya Chunya.
Aha.
Niko kule wilaya ya Chunya, nimezaliwa kule.
Okay, sio ni jirani.
Na kizuri zaidi ni kwamba hata babangu pia ni katekista.
Oh.
Babangu ni katekista. Kwa hiyo tunafanana fanana hivi. Na mimi ni mwalimu wa kwaya pia, najitahidi kufundisha kidogo kidogo.
Sawa sawa kabisa. Asante sana.
Hongera sana mwalimu.
Oh.
Hongera sana.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Mbarali wamefaidika nini na hicho ulicho nacho? Kwa sababu sio Dar es Salaam tu afu kapasahau nyumbani bana. Wanakutumia kama assets. Mm.
Mbarali huwa nawatumia nyimbo.
Mm.
Napata nafasi chache sana za kwenda kufanya kule, lakini mwaka 2017 kuna kwaya Mbarali, kwaya ya Madibira, parokia ya Madibira, basi waliomba usaidizi wa kufundishwa kabisa mpaka tukarekodi album.
Mm. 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 Ah, ulienda kule Madibira.
Nilikaa muda wa kutosha kabisa kama mwezi na zaidi hivi, wakajifunza.
Mm.
Nilikwenda na kitu kamili, nyimbo za album za kutosha za watunzi mbalimbali.
Mm. Kutoka kwa watunzi mbalimbali. Mm.
Kwa hiyo ni Mwarabu hapana, kwenye hiyo hapo kulikuwa na nyimbo za ndugu yangu marehemu Limila, zilikuwepo mule na za watunzi wengine nilitoa.
Akiwepo Mwarabu. Ah, ikuwepo. Oh, Limira. Mm. Mm.
Vinginevyo sijafanya sana kwa Mbarali.
Mm.
Zaidi zaidi ni hapa hapa tu Dar es Salaam.
Mm.
Naona utume wangu unatosha, sio mkubwa sana lakini utume unaendelea.
Mm. Utume unaendelea. Ulikuwa kwaya ya Mwenge Mtakatifu Cecilia, lakini sasa hivi kwaya ya Mwenge ipo ila we haupo. Kuna wakati nimekuona BMM Yombo Vituka, Bikira Maria Mama wa Mungu kama sikosei, na baadaye sasa hivi nakuona Mbezi Beach, sijui ni kwaya gani ila Mbezi Beach pale, na mara kadhaa pia nakuona upo na kwaya ya Wawata, mara nyingi dekania ya Mbezi Beach uko nayo.
Mapito sawa.
Nini ambacho kilikufanya utoke pale Mwenge ukaenda BMM ukatoka ukaenda? Mm.
Mapito ni mengi kwa sababu baada ya utume wangu pale Mwenge miaka ile ya 94 95 kuna wazee kule Makongo juu.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka ilikuwa kipindi hicho ni kigango cha Kawe, lakini walikuwa wanapenda sana kusali Mwenge kwa sababu ya kupenda kwaya hivyo.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Sasa wakawa wanasema kwa nini wasiwe na kwaya yao kule Makongo?
Mm.
Walikuja kumwomba paroko wa Mwenge kusudi mimi niende kufundisha kule kusaidia.
Mm. Oh, ukasaidia kabla haijawa parokia.
Ni kigango, lakini wao walikuwa wanajitegemea.
Mm.
Paroko alikuwa anakuja kusalisha, lakini vitu vingi sana walikuwa wanafanya wao wenyewe, mipangilio pale, kuanza kuna nini, kujenga, kutafuta kiwanja, kujenga, walitafuta kiwanja na hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa jukumu hilo la kwaya wakafanya kama la kwao, wakawa wananipa usafiri mimi wa kwenda kule kufundisha kwaya na kurudi Mwenge, maana muda naishi Mwenge.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilianzisha ile kwaya mpaka mwaka 96 nikapata transfer ya kazi, nilikuwa nafanya kazi benki ya Posta, uhamisho kwenda Songea.
Mm. Mm. Oh.
Sasa ule uhamisho ndio wale wazee pale Mwenge, pale Makongo wakaniambia, muda ule Mwenge nimeshaacha acha.
Mm.
Na sali tu siku moja moja, lakini kwaya nilikuwa Makongo juu.
Mm.
Kule wakaniambia niwatafutie mwalimu ambaye ataendelea, na mwalimu ni hivyo Makongo.
Mwenge hapo Makongo. Ah, baada ya kupata uhamisho kwenda Songea.
Ehe.
Makongo nikamtafuta mwalimu nikamwambia, nilipomwendea tu kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana, marehemu amefariki juzi juzi tu, Venant Kanuti.
Ah, Kanuti.
Nilivyomkaribisha kule na wale wazee wakampokea, wakasema sasa wewe tunakuruhusu uende zako. Maana walikuwa wanasikitika sana wanaondoka na acha pale hakuna mwalimu. Kanuti alifanya vizuri pale Makongo na mimi nikahamia Songea. Nimeenda Songea, nimekaa katika kazi kule Songea mwaka 98. Mwaka 1998 ulikuwa ni mwaka kulikuwa na maadhimisho ya jubilei ya miaka 100 ya uinjilishaji jimbo la Songea. Songea wakati huo inaanza ilikuwa majimbo matatu, Njombe, Songea na Mbinga. Kwa hiyo walikuwa wanaadhimisha miaka 100 ya uinjilishaji. Mwaka jana, nafikiri mwaka jana wamefanya miaka 25. Miaka 125.
120, yes, mwaka jana.
Sasa mwaka ule ilikuwa miaka 100. Umri unaenda, ishapita miaka 25 tena.
Umri umeenda, siku zinakimbia.
Sasa sherehe ile, yale maadhimisho yale, nakumbuka mimi nilikuwa mtu wa katikati kabisa. Kulikuwa na kamati ya maandalizi, wameandaa zile nyimbo. Sasa namna ya kufundisha pale, na mimi muda ule moto moto sana, nikasimamia zoezi la uimbishaji pale, tumefanya na walimu walikuwepo pale. Nikapewa jukumu la kutiribu kwenye hilo adhimisho peke yangu.
Kwenye ile adhimisho.
Sherehe inafanyika uwanja wa Majimaji.
Ah, yani ilikuwa misa nzima uconduct wewe.
Na kuambia shughuli ilikuwa kubwa, na mimi nilikuwa nachangamka, sikuona kama kitu kigumu.
Na hasa ukikipenda.
Yaani nyimbo sadaka ziko nyimbo kama 10. Komunio nyimbo ziko 10 plus. Maandamano nyimbo ziko kama 20 kutoka maandamano kutoka kanisa kuu Matias Kalemba Mulumba mpaka uwanja wa Majimaji. Na maadhimisho yote ya pale. Maaskofu ile sherehe kulikuwa na maaskofu wanatoka nani, maaskofu karibu wote walishiriki.
Wa Tanzania.
Nakumbuka askofu wa Iringa Ngalale Kumtwa,
Yale kumtwa.
tuliimba mwisho ya sherehe, tuliimba wimbo wa kama sio wa mwisho wa shukrani, tuliimba haleluya, haleluya kuri, haleluya chorus.
Haleluya kuu.
Tulipomaliza alikuja akanibeba, akanishika, kwa kweli nilisikia baba askofu amekuja na kanzu yake, tumemaliza ile haleluya.
Utetemeka.
Aliteremka kutoka jukwani, misa imeisha sasa, tumemaliza huo wimbo.
Haiteremka wakati misa inaendelea kumbe. Ah, mwishoni pale.
Kaja kanishika, kanitingisha tingisha hivi, safi sana, safi sana.
Safi sana.
Wakaja wengine pale. Kwa kweli niliona kama niko mbinguni, yani nafanya, yani kwa kweli sherehe ile ya sherehe hiyo ni tukio moja kubwa sana.
Unaona kama unapaa.
Niliendelea na utume pale mpaka nilipohama tena kurudi Dar es Salaam 2008. Niliporudi 2008 hapa Dar es Salaam, nilifikia Mbezi Beach, lakini hapo Bikira Maria Mama wa Huruma.
Ulikuwa ni uhamisho tena wa kikazi.
Kazi kule ilikuwa contract imeisha.
Okay.
Mkataba umeisha, kwa hiyo nika nimerudi hapa naanza maisha upya. Kwa hiyo nimefika pale Mama Huruma nimekaa 2008, 2009 ndio nikahamia huko nilipo St.
Oh.
Gaspar. Mbezi Beach St. Gaspar. Tangu 2009 mpaka sasa nimekuwa nikifanya utume wa uimbaji hapa na pale. Kuna kipindi nilikwenda BMM kule Yombo.
BMM.
Mwalimu marehemu Limila aliniomba kwa ajili ya, kwa sababu alikuwa anapenda sana nyimbo mchanganyiko, yani nyimbo za aina zote. Nyimbo kwaya saizi wana nyimbo mpya mpya tu wanatunga. Sasa ukizungumza nyimbo za aina zote, maana yake utabidi upate nyimbo za zamani za vipindi mbalimbali vya mwaka. Kwa hiyo akaona mwalimu sahihi ni mimi, kaniomba nikawa natoka kule naenda. Sikuwahi kuhamia kule kuishi kule.
Ah, ukaona.
Nilikuwa nafanya safari tu kwenda kufanya mazoezi kule na kurudi. Hiyo nilimjulisha hata pale kwa sababu nilikosa muda kabisa wa kuhudumia Mbezi Beach. Nikawa nafanya utume Yombo. Siku za weekend nahama kabisa kwa sababu misa zinaanza asubuhi alfajiri, wananipa sehemu za kulala, hifadhi ya hoteli na hivi. Basi naishi nafanya utume huko, weekend ikiisha narudi. Kwa hiyo ilikuwa kama utumishi fulani hivi wa nani. Mpaka basi marehemu aliniacha pale, amefariki na kazi nzuri sana.
Amefariki ukiwa pale.
Kwa kweli ilikuwa msiba mkubwa sana na kazi zake zilikuwa nyingi sana, na tulikuwa tumetoka kurekodi albamu ya nyimbo tunaita nyimbo za Kwaresma, lakini zilikuwa nyimbo za mateso na nyimbo zenye mahadhi hayo.
Ambao ndani yake mna moyo wangu tayari umezindika.
Album hizo nyimbo kwa kweli wakati wa msiba wake tulikuwa hatuwezi hata kuzimba, maana ilikuwa ni vilio tu. Tulikuwa sema huyu bwana ni kama vile ajiangalia kwamba atakufa ndio akatunga, au pengine alikuwa anafanya unabii fulani ulimtokea kwamba atengeneze hizo nyimbo. Basi kwa hiyo baada ya pale ile kwaya iliyumba yumba kidogo, wanakwaya wengi walihama, na basi mimi nikarudi tena kuendelea na utume wangu hapo nilipo Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Kutoka Mbezi Beach mpaka Mwenge ni kitambo kidogo tu, sio mbali sana. Kwa nini hukuamua kurudi Mwenge hata kama makazi yalikuwa Mbezi Beach?
Mazoea tu.
Mazoea.
Mwenge tunahusiana kwa sababu ni kwaya yangu ya tangu enzi. Watu wamebadilika, watu wengi wamebadilika. Wanao nifahamu pale miaka hivi ya karibuni, kama miaka kadhaa minne mitano iliyopita, kulikuwa na mzee Masaia ameshafariki mwaka juzi. Yuko mamangu wa ndoa anaitwa Severa Mmasi, yupo mgonjwa. Basi wengine wote kwangu mimi ni wageni, wanapata tu kwamba niliwahi kupita pale kuimba. Nakumbuka wakati wa msiba wa mzee Masaia, maarufu sana mzee mwanzilishi wa kwaya ile, walinipa heshima ni tiribu ile misa mpaka haleluya kuu. Kwa kweli nilifurahi sana, walinipa mpaka tiketi ya kwenda Moshi, lakini nilikuwa na majukumu mengine kwa ajili ya kwenda na ule msiba, lakini nilishindwa.
Oh.
Kwa kweli tunahusiana vizuri tu, lakini sasa utafanya mangapi? Makongo pia naenda kila mara napoenda, kwa kweli huwa nasikia kama niko nyumbani fulani hivi.
Unafikiri muziki umekufungulia njia kiasi gani?
Kwangu mimi muziki ndio maisha. Kwa kweli umenipa mahusiano mazuri na kanisa. Mimi mwenyewe naona kama naishi muziki wa kanisa. Naishi muziki wa kanisa kabisa. Na kuimba vizuri ndio ninachopenda mimi. Kuimba sio kuimba tu, kuimba vizuri.
Kuimba vizuri.
Kuimba vizuri ndicho ninachopenda mimi na ndicho kinachonifanya nisiridhike na kila kazi inayofanyika. Yaani nikiona uimbaji una sauti zinakwenda masikioni zinakereketa, naona kama na haja ya kufanya kitu mahala fulani. Mpaka sasa baada ya kuona siridhiki na hiki na hiki, pale kanisani St. Gaspar wameanzisha kwaya ya WAWATA. Wameona basi endeleza hawa kina mama. Sasa kina mama wale ni kina mama watupu, kwaya ya WAWATA.
Wawata.
Sasa zile sauti unazitengeneza kusudi iwe kwaya. Namna yake kwa kweli zile sauti inabidi kucheza nazo sana. Wewe mwangalifu upate pale sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ikibidi ya nne. Ni kazi kubwa sana.
Sana.
Huwa tunaimba ikifika Pasaka tunaimba haleluya, haleluya chorus, haleluya kuu. Fikiria ni wanakwaya kwanza sio wengi, wako kama 20, 10 na kitu 20 hivi. Sasa kuipiga haleluya kuu mpaka itoke mpaka kanisa washangilie sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo.
Ni kazi kubwa sana. Na nawapongeza sana, wanajitahidi, wanajitahidi sana, wanajitahidi sana.
Hongera sana. Hongera. Umestaafu sasa hivi?
Mimi ni mstaafu, of course ni age ni over 60. Ukishazungumza nishastaafu.
Hongera. Kuna namna kwaya inakusaidia utume wa uimbaji au muziki unakusaidia kuendesha maisha?
Sio sana. Sio sana. Ujasiriamali tu hapa na pale ndio unaofanya tuendelee na maisha, lakini kwaya hapana. Sio sana.
Lakini kuna namna unashikwa mkono nayo mambo fulani fulani yanaenda.
Kama nini tunasema ushirikiano hivi, unapata shida hivi unachangiwa, unapata dharura inatokea hapa na pale, tunasaidiana. Hayo ni maisha ya kawaida katika vikundi. Hiyo kwa kweli nawashukuru, nashukuru sana paroko wa St. Gaspar, wanakwaya, kwaya zote. Mimi pamoja nafundisha kwaya ya kina mama pale WAWATA inaitwa Katarina wa Siena, lakini mimi mwanachama wa kwaya inaitwa Maria de Matias. Sasa kwa sababu unajua utume wa kwaya ni wa kila siku. Hawa wanafanya mazoezi huku na hawa wanafanya mazoezi huku. Kwa hiyo ni mimi kutumikia kwaya yangu ya Maria de Matias ni muda ambao kwaya ile inakuwa haina mazoezi. Unaona?
Oh.
Na sasa kuna muda fulani tulikuwa tuna zamu kwaya mbili, kwaya moja inakuwa inapumzika.
Misa za kwaya za Jumapili zilikuwa mbili. Kwa hiyo kwaya zikiwa tatu, moja inapumzika. Lakini uongozi wa kanisa hivi karibuni, wiki kama miezi miwili imepita, wakaamuru na ile misa ambayo ilikuwa haina kwaya nayo inatakiwa kwaya ihudumu. Kwa hiyo saizi kwaya zote tunahudumu kila Jumapili. Kwa hiyo nimejikuta mimi kwaya yangu ya Maria De Mattias naikosea muda, tukikutana wananipa vipi uonekani, naambia mnapofanya mazoezi kule na mimi nafanya mazoezi. Kwa hiyo nimekosa nao muda, lakini nawapenda, tupo nao vizuri tu.
Hongera sana.
Asante sana.
Umefanya utume na kina John Mgandu, akina Nyundo, akina Makoye. Hawa kwa ujumla wake labda walikuwa ni watu wa namna gani? Kwa ujumla tu, kwa ufupi.
Walimu wa zamani tuseme ambao nilishirikiana nao
Ulibahatika kufanya nao utume.
utume na mimi kuimba nyimbo zao, sema mimi wananipatia nyimbo na napeleka kwenye kwaya kuimba. Kwanza of course ni Mwarabu, lakini wengine ni John Mgandu. Mgandu nilifanya naye kazi Kurasini, album fulani hivi, kwaya za Kurasini waliomba nyimbo za Mgandu na mimi nikaenda tukawa naye kufundisha miaka ya nyuma, miaka ya 90 mwanzoni. Alafu Makoye yeye ilikuwa anatembea sana, alikuwa anakuja Dodoma, alikuwa anakuja wakati anaanza ile miaka ya mwanzo, na hapa Mwenge amekuja sana akitokea Mwanza.
Akitokea Mwanza.
Nyundo ndio huyo alikuwa anakuja mpaka tunakaa naye na ametufundisha misa zake. Father Kayeta nilimwendea mimi Mbeya. Alikuwa anaishi Mbeya. Nilikuwa kila nikifika Mbeya lazima nimuone. Lazima nimuone. Na nakumbuka kuna siku nilikwenda nikamkuta alikuwa anaumwa. Siku hiyo ilikuwa Jumapili, lakini alikuwa hakuhudumu kanisani. Nilipouliza pale namtafuta Father Kayeta, akasema chumba chake kile, lakini leo hajasalisha, nafikiri mgongee pengine anaumwa. Nilipoenda kumgongea akaniuliza wewe nani? Nikamwambia mimi mwalimu natoka Dar es Salaam kwa ya Mwenge.
Wakati huo hamjafahamiana, ndio siku ya kwanza kukutana naye.
Tumeshafahamia, tulikuwa tunafahamiana muda umepita, muda umepita.
Msha kuonana kabisa.
Akasema ni wewe Lowokelo? Nikamwambia ndio mimi. Nilihisi kama ule ugonjwa ulimtoweka saa ile ile, kwa sababu aliamka akachangamka, akavuta kiti, akaweka kinanda, kwa sababu chumba chake kilikuwa kina kitanda alipokuwa amelala, alafu kuna kabati la nyimbo na shelf fulani na nyimbo na makaratasi mengi na kinanda. Akakaa kwenye kinanda akaanza kunipigia nyimbo. Nikamwambia mimi nimekuja kukusalimia na nimekuletea kaseti hizi mbili, kaseti ya awamu ya kwanza, awamu ya kwanza ya Maria na awamu ya pili.
Zile za Bikira Maria.
Awamu ya kwanza ya Maria tulikuwa wale watunzi wote tulikuwa tunapewa zile kaseti tuwagawie wale watunzi. Awamu ya kwanza kulikuwa na jina Maria.
Jina Maria, jina tukufu.
Alafu awamu ya pili ya Maria kulikuwa na mimi ni mtumishi wako Bwana. Mimi ni mtumishi wake Bwana.
Ishi wako Bwana nitende. Kayeta huyo.
Kwa hiyo hizo nyimbo za kawaida. Kwa hiyo hizo album mbili nilikuwa wamenipa hapa Mwenge nimpeleke. Ukienda Mbeya mpelekee, nikampelekea. Alipona siku hiyo, akaanza alitoka na maburungutu la nyimbo hivi. Nenda nazo kafundishe kwa hiyo nikawa na utajiri wa nyimbo.
Za kwake.
Mwalimu wa kwaya ukipewa muziki, yani hiyo ndio kama ndio chakula. Yani ndio chakula chenu. Unakuja kwenye kwaya pale, jamani nilienda Mbeya, Father Kayeta amenipatia mzigo huu. Oh, safi sana. Kwa hiyo nilikuwa na mahusiano na watunzi wote wa hapa Dar es Salaam, Mkomagu, Peter Kamugisha, Peter Kamugisha,
Mjwahuki akina Stans kipindi hicho wapo.
Mjwahuki, Stan Mjwahuki, kulikuwa na Stan Mjwahuki, kulikuwa na wanafunzi wanatokezea muda ule. Nakumbuka nani.
Dismas Maria kipindi hicho bado.
Dismas alikuwa bado. Aliyekuwa anakuja kwa nani zaidi alikuwa Mtegeta, Faustin Mtegeta, marehemu Mtegeta.
Okay. Pumzika kwa amani.
Kulikuwa na hasa Niseme nini? Kulikuwa na organists wapiga vinanda wale ambao akipiga kinanda hutamani kuimba. Yaani unatamani usikilize kinanda tu.
Ndio nimsikie.
Kinanda cha Matui kilikuwa kizuri sana. Mwalimu wangu. Sasa alipotoka kule Dodoma,
Matui watu eleze mali ya umeona ni.
huyo huyo alifanya utume hapa Dar es Salaam, alihama kikazi Dodoma miaka ile ya kwanza niliyotaja, akahamia hapa Dar es Salaam Magomeni, Mashahidi wa Uganda. Kinanda alikuwa akipiga, unaimbisha, unatamani kuimbisha, unatamani uendelee kusikiliza tu kinanda chake, kwa sababu alikuwa anapiga, akianzisha tunasema introduction ile, anakwenda na muziki ulivyo, yani wimbo ulivyo. Mkianza kuimba hawafuati wanakwaya, anakwenda vitu tofauti kabisa, mpaka unasikia raha, zile gaps zile anajaza nini.
Anapiga vitu vingine ambavyo vinaendana na kile.
Kwa kweli fani ile, yani upigaji ule, vijana wa saizi naona wapo wanaojitahidi, wapo wanajitahidi. Mimi napenda sana kwa sasa kupiga kinanda kijana anaitwa Credo Dimoso na John Maja.
Yuko wapi huyo? Ah, John Maja.
Credo Dimoso,
John Maja bwana tulikuwa naye hapa muda sio mrefu. Nafikiri umemchelewa kidogo tu.
basi Maja kwanza tumeanza naye miaka ya mamake, alianza kupiga kinanda akiwa mtoto mdogo kabisa, lakini Maja anapiga kinanda unafurahi.
Maja.
Huyu Credo Dimoso yeye yuko Kibamba, yuko vizuri sana, ni kijana lakini anapiga kinanda unafurahi.
Mpaka sasa hivi upo.
Anapiga kwanza. Mwingine ni marehemu wangu Limila, alikuwa anapiga naye vizuri sana, naye of course ameshatangulia.
Alimila, yes.
Mwingine ni wa zamani Nyundo Kayeta mwenyewe, Mgandu.
Fine.
Oh, akikaa kwenye kinanda anapiga, yani unasema niko wapi? Yani unajua uimbaji unakupeleka mahala unasema maisha haya ya kitu gani? Afadhali niondoke tu niende mbinguni.
Ukaimbe huko na malaika.
Iko hivyo.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Hongera sana kwa utume ambao unaendelea kuufanya. Hongera sana kwa kazi na majukumu ambayo ya
Asante, nashukuru sana. Maendeleo.
Kuna kitu kingine ambacho natamani kutushirikisha ambacho pengine tumesahau kukuuliza.
Kiko pengine katika maelezo kuna jambo nilisahau, nilipitiwa wakati nafanya pale Mwenge. Mwenge ilikuwa na ina mapadri wa Salvatoriani
Mpaka sasa nasimamiwa na mapadri hayo.
mpaka sasa. Sasa muda ule kulikuwa na parokia nyingine ya Salvatoriani ni Kurasini. Kurasini pale ndio wa Salvatoriani. Sasa pale Kurasini kwa sababu ya uhusiano wa mapadre, basi na kwaya wakawa wanahitaji, yani mapadri wakikaa padri wa Kurasini anamuuliza paroko wa Mwenge, inakuwaje kwaya zako zinafanya vizuri, kwangu mimi shida shida, unaweza kunisaidia? Akasema wewe ongea. Nakumbuka padri paroko wa muda ule ni wazungu wa Kurasini alikuja akasema nahitaji mwalimu wa kwenda kumsaidia kufundisha kwa ajili ya recording. Pale kulikuwa na album mbili au tatu zilizotangulia, walikuwa kwaya za Kurasini wanarekodi pamoja, misa ya kwanza na ya pili, kwa sababu paroko wa Kurasini alisema hivi, kwaya za somo wa parokia ni Maurusi na kwaya zote ni Mtakatifu Maurusi. Kwaya misa ya kwanza Maurusi, misa ya pili Maurusi. Kwa hiyo zikawa zinajitaja hivyo. Misa ya pili, misa ya pili wakarekodi. Zile za kwanza walikuwa na rekodi zote kwa pamoja, shirikisho. Sasa ile ya misa ya pili wakarekodi album inaitwa Sadaka Yangu. Sasa wale wa misa ya kwanza wakaona, sasa wenzetu wa nani, wakamwambia paroko. Paroko akaongea na paroko. Mimi nikapelekwa kufundisha Kurasini. Wakasema tunahitaji na sisi album, tutengeneze album. Kaambia ya namna gani? Akasema nyimbo tu mchanganyiko. Ndio misa ya kwanza nikawa na kwenda kule, wamenipa facility ya usafiri, nafundisha. Nakumbuka kulikuwa na kwenye hiyo nilifundisha, kulikuwa na mwalimu wao alikuwepo, lakini alikuwa amepotea, sijui alienda wapi kikazi au wapi, lakini hakujulikana ameenda wapi. Alikuwa anaitwa John Sadiki.
Okay.
John Sadiki amepotea pale, nikaenda nikawa nao mimi nikawafundisha nyimbo. Kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa kijana mwanafunzi wakati ule anasoma walimu hapo Chang'ombe, alikuwa anaitwa Chavala. Chavala akamwambia mwalimu, mwalimu, na mimi na nyimbo zangu hizi unaweza ukazijaribu. Kaziangalia nikasema mbona nyimbo nzuri sana hizi. Kwa hiyo nikaanza na nyimbo za wimbo wa Mwarabu ulikuwa mmoja. Wimbo wa Mwarabu ulikuwa mmoja unasema, wimbo wa Mwarabu ulikuwa mmoja tu. Lakini ni albamu inaanza na wimbo wa Laumu. Laumu.
Wow. Uvunja.
Laumu kuna Bwana ni kinga, ndio wimbo wa Mwarabu.
Ah, Mwarabu, yes. Bwana ni kinga na ngome.
Sasa Chavala akanipatia nyimbo nyingi kama hii nani angesimama,
Hivi Yesu akalia ni ya kwake? Bwana kama wewe ungehesabu maovu.
nani angesimama, Yesu akalia, akanipatia na nini ile nini Zaburi inasema, kuna nyimbo kama 4 au 5 hivi kwenye ile album za Chavala.
Yesu akalia. Chavala.
Alinipatia immediately, yani mimi nimeenda lakini nyimbo nilizoenda nazo ikabidi nizifunike, nichukue nyimbo za Chavala.
Kwa sababu ya uzuri wake.
Zilikuwa nzuri, alafu ni mwenyeji wa pale, anaimba sauti ya tatu.
Oh.
Alikuwa anaimba pale. Kwa hiyo ile kazi ile ilitoka vizuri, na ile kazi ya Kurasini mpaka leo ipo, inaishi, inafanya kazi vizuri, inapigwa kipindi cha Kwaresma kikifika, nyimbo zake zinatamalaki makanisa mbalimbali. Oh, kazi nzuri sana.
Hongera sana mwalimu.
Asante sana.
Hongera, tukupongeze kwa utume ambao unafanya. Mungu akubariki sana. Labda tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, ujumbe wako kwa walimu wa kwaya.
Nashukuru. Walimu na wahusia, kwanza walimu wa kwaya waijue liturujia, wajue kanisa linahitaji nini, kwa sababu kwa kawaida walimu tuna mahitaji yetu, tunajipenda. Sisi walimu tunajipenda sana, lakini ni jambo kubwa na zuri sana kupenda kanisa linahitaji nini. Kanisa linapenda yale mambo ambayo yanatakiwa, maana yake liturujia yafuatwe. Sasa tunapopindisha liturujia pengine kwa makusudi au pengine, lakini tusome, twende vitu hivi tuvitafute kusudi tuvijue na tuvitekeleze, kwa sababu haipendezi kugombana na padri, kwa nini mnaimba katika misa nzima mnaimba nyimbo mpya tupu? Mwalimu hivyo, yani unaweka nyimbo ambazo hata kama sio mpya lakini nyimbo ngumu. Inabidi walimu tuwapende waamini wetu, tuwashirikishe katika kazi zetu kusudi tunasema kuimba vizuri ni kusali mara mbili, kusudi hiyo kauli ya Mtakatifu Agustino kwamba kuimba vizuri ni kusali mara mbili itimie.
Nikusali mara mbili.
Kanisa inapendeza mwalimu, mimi wanajisikia vizuri pale ninapoimbisha nyimbo, kanisa zima linaimba.
Naitika.
Wimbo mpya unaweza ukawepo mmoja ambao una introduce kwa mara ya kwanza, mara ya pili, alafu baadaye una nani, lakini sio nyimbo nyingi zinakuwa mpya au ngumu, hasa kwenye sikukuu.
Kwenye adhimisho, yes.
Hizi Dominika hizi tunajitahidi, lakini kwenye sikukuu nakuta mtu ndio anasema hey, sasa ngoja niweke vitu vyangu.
Kigongwe.
Ile ni sio nzuri, sio nzuri. Na kanisa wanatupigia sana kelele walimu. Father Kaombe anasema sana. Kwa kweli tukitekeleza hayo mambo ambayo tunatakiwa na kanisa, basi tutaenda vizuri.
Asante sana mwalimu. Naam, mtazamaji wetu wa Jugo Media, huo ulikuwa ni ujumbe wake Mwalimu Lowokelo au mtoto wa katekista kutoka pande za Mbalali Mbeya, akituelezea namna ambavyo basi anajisikia pale ambapo walimu tunaweka nyimbo ngeni kwenye maadhimisho kama haya.
Asante, nashukuru sana. Yeah.
Na huo umekuwa ni ujumbe wa walimu wengi kabisa, hasa wale wa zamani. Tulipiga story na mwalimu Mwarabu, naye akatuambia kwamba bwana, waambie walimu wajitahidi kuweka nyimbo ambazo zinafahamika ili kuwashirikisha waumini namna njema ya kusali na kumtukuza Mwenyezi Mungu katika maadhimisho ya misa takatifu. Tulikuwa hapa naye Mwalimu Lowokelo tukiendelea kupiga stori mbili tatu za maisha ya muziki. Yako mengi ambayo ametushirikisha. Bila shaka mtazamaji wangu umeweza kufaidi kile ambacho ametushirikisha, na kama ulikuwa na moyo kukata tamaa, basi katika safari ya maisha ya muziki, basi endelea kusimama na kupiga hatua kwenda mbele kumtafuta Mwenyezi Mungu, ili kipaji ambacho amekujalia basi usiweze kukifikia, bali hiyo talanta aliyokujalia uweze kuinua na kuichipusha, ili siku ya mwisho basi uweze kumwambia Bwana, Hiki ulichonipa nimezalisha hiki, uweze kustahili kupata neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Nami nichukue nafasi hii basi kukushukuru mtazamaji wetu ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa kipindi chetu mpaka wakati huu ambapo tunahitimisha. Mwenyezi Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera Ben Kiko Rudovic pamoja naye Juventa Mahela. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.